Mwanadamu ni jumla ya watu wangapi? Ni jumla ya watu wangapi jamani? Mtu wa kwanza ni mtu wa huyu anayeonekana, lakini kuna mtu wa pili ambaye hafi, anaishi milele. Huyo ni mtu wa rohoni. Jamani, Bwana asifiwe. Labda nikusaidie kidogo. Tunaweka tu kwamba ni mtu wa nje, lakini kiuhalisia mtu ni roho. Jamani, amina. Ndio maana yeyote akifa hapa, akishakufa tunaita maiti, marehemu, hayati au mzoga. Mara nyingi hawahitaji mzoga wa mtu kwa sababu wanaheshimu utu, lakini maiti wanaitwaga waiti. Jamani, aliyekufa ni nani? Aliyekufa ni marehemu, sio marehemu? Mi baba yangu ni marehemu. Sawa eh? Hiyo inatuambia huu mwili ni marehemu mtarajiwa, huu mwili ni maiti tarajiwa. Sawa jamani, sawa. Ndio maana tulipoangalia kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8, tunaona kwamba mkiyafuata mambo ya mwili, nia ya mwili ni nini? Nia ya mwili ni nini? Yaani mwili unajua wakati tunapotembea hivi, ndio maana mwili unakupeleka kwenye uzinzi. Leo ukikutana na maiti zilizosimama, ukienda club gani hapa maarufu? Na nyingine? Semeni basi mnazozijua. Kwani si mlitoka huko? Bijampola, 01101. Alafu Club Social unazisikia? Ukienda kule leo utakuta watu waliokufa. Mara moja ya tatizo tunalolifanyaga huwa tunagombana na maiti. Unakuta mtu amevaa sketi imeishia hapa. Yaani mtu amesaka hela kwa gharama yote, anaenda kuiteketeza usiku mmoja, na kesho anaondoka ana huzuni. Anasema tunakwenda kujirusha. Roho ya mwanadamu huwa haitaki kujirusha. Kinachotaka kujirusha ni huu wa kufa. Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Huyu mtu wa kufa huyu, yeye anataka mambo ya hapa. Ukimwambia aje tukeshe kanisani, tusome neno na kuomba na kujaa roho, anashindwa kwa sababu amekamatwa. Ni mtu wa mwilini. Tumesoma hapa jamani, mtu wa mwilini hayaelewi mambo ya rohoni, maana mambo ya rohoni hutambuliwa kwa roho. Jamani, amina. Sasa huyo mtu wa rohoni ambaye anakaa ndani ya huyu mtu wa mwilini, anahitaji baada ya kwamba amekwisha kulisikia neno, akaliamini, akaanza kwenda, anahitaji uthibitisho wa kwamba yeye ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Na tukaona ili awe mtoto wa Mungu ana mambo ya kufanya. Lazima ayapokee mambo ya rohoni. Ngoja niwaambieni, kujaa Roho Mtakatifu ni wajibu wa kila mtu, maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu sio mtoto wa Mungu. Hajathibitika kwamba ni mtoto wa Mungu. Hata Yesu akija haendi mbinguni. Kama huna Roho Mtakatifu, naomba nikuhakikishie, huendi mbinguni.
Mbinguni tutatambulika kwa Roho Mtakatifu. Jamani, amina. Mbinguni kitambulisho, yani ili uokotwe uonekane wewe ni raia wa mbinguni, kama nilivyoshusha ile karatasi pale, lazima uwe na muhuri ya Roho Mtakatifu. Ndio maana huwa ninaimba mimi nimewekwa alama na Yesu, mimi nimewekwa alama na Yesu, mimi nimewekwa. Nini kinanifanya ning'are? Nini kinajifanya nijiamini? Nini kinajifanya niringe? Nini kinanifanya niwe jeuri? Nimewekwa alama ya mbinguni na Roho Mtakatifu. Ninavimba duniani hapa, yani mwanangu ninatembea. Mimi ambaye baba alikufa miaka 26 iliyopita, mama alikufa miaka 22 iliyopita. Kila mtu alilia wakati babangu anakufa. Kaka zangu walikuwa wachache wameoa, lakini wakati mamangu amekufa, kaka zangu wote walikuwa wameoa. Kwa hiyo mimi nilikuwa nabaki pale katikati, bachelor mtaalamu, niko pale. Kaka, yani niko pale, naenda wapi? Unajua sisi wa Meru kwenda kwa shemeji kula chakula ni kitu kigumu sana. Yani naendaje kula kwa shemeji bwana? Sasa nikawa nazunguka nakondeana kigumugumu. Maisha hayaeleweki. Naye naonekana kama mwehu fulani. Ngoja nikwambie, nilipokutana na Yesu aliyekuwa ameniokoa, akanigonga muhuri nga, cheki zangu za mbinguni zikaanza kuandikwa, mbingu zikaanza kunihudumia. Maana mtoto wa baba anatembea, mfalme wa wafalme ndiye baba yangu. Kwa hiyo siwezi kulala njaa wakati mfalme wa wafalme ndiye baba yangu. Haya, ya. Naomba nikwambie kitu pekee kinachofanya mtu avimbe duniani, Roho Mtakatifu. Pati tabu duniani humu. Inyeshe mvua, liwake jua, mimi siogopi. Ije njaa, ibe shibe, nimejaa Roho. Hiyo inatosha. Sikiliza, anasema hivi, msimuhuzunishe. Hapa ndo kwenye tatizo. Tunaposhindwa kuheshimu uwepo wake, ndipo tunapokorofishana naye, anafuta mihuri. Warumi sura ya 8 mstari wa 14. Samahani, mstari wa 9. Warumi 8:9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Naomba turudie nyuma yangu. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo ni wake. Huyo ni wake. Huyo ni wake. Parapanda ikilia ataenda. Mbingu zikisema sasa hivi tunaenda mbinguni hata kama hatujajaa. Ngoja nikuhakikishie, mbingu haziwajibiki kukuhudumia kama hauna Roho Mtakatifu, maana wewe sio wake. Sikiliza mambo mawili ninapomaliza. Ili chochote kitokee kwenye maisha ya mtu, lazima mambo mawili yazingatie. Jambo la kwanza, neno lizingatiwe. Kwa nini neno? Neno ndiye Yesu mwenyewe. Anasema kwenye kitabu cha waraka cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 10, naanza wa 10 mpaka wa 14. Anasema naye neno alikuwa hapa ulimwenguni, wala ulimwengu haukumtambua. Mstari wa 11 anasema alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea. Mstari wa 12 anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mstari wa 13 anasema waliozaliwa sio kwa damu wala sio kwa mapenzi ya mwili bali kwa Mungu. Mstari wa 14 anasema naye neno Alifanyika mwili akakaa kwetu, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Kinachokutesa hauna neno. Kwa nini hauna neno? Mwalimu wa neno ni Roho Mtakatifu.